Wasanii wa Gusii Land, nyinyi ningekuwa na uwezo niwapate vizuri. Jamaa nafaa kuwashauri, inafaa kuwashauri ndio mjue ya kwamba upendo ni kitu cha maana sana kuliko unafiki. Unajua kuna wakati mwingine mnaona mtu anateseka, mtu anahangaika kwenye ukuaji wake hamuangalii, hata wakati wa ako mgonjwa hospitalini hamuendi. Baadaye mtu akishapoteza uhai, sasa ndio mnaanza kumwimbia, ndio mnaanza kumsifu, ndio mnakumbuka mazuri yake. Wasanii wa Kisii, mnahitaji kufanyiwa counseling ya akili, ndio muwe na watu wenye utu, muache kuoneana wivu. Wengi wenu ndio mlifanya Van Quiz hakung'aa mapema, kwa sababu amewahi sema ya kwamba alifanya kolabo na baadhi ya wasanii wa Gusii Land. Hao wasanii wakamgeukia wakamtumia strike kwa channel yake. Alifuta ngoma nyingi sana kutoka YouTube kwa sababu ya wasanii wa Gusii Land ambao walimtumia strike kwenye channel yake. Hao hao wasanii kwa sasa ndio sasa wanamsifu na kukumbuka uzuri wake. Wasanii wa Gusii popote mlipo, kama ni uwezo mko nayo, tafadhali wacha kutumia uwezo wenu kudhulumu watu wengine. Acheni unafiki wa kujifanya mnapenda kitu wakati hakipo, wakati kilikuwepo hamuoni maana yao. Nyinyi wasanii wa Gusii Land, kama mnanisikia, njooni pamoja, mpendane kama familia moja. Mko na wivu sana. Sitaki kuwataja jina, sitaki kuwataja jina. Hata nikitaka naweza wataja jina kwa sababu nothing you can do for me. Wengi wenu hamna kitu tunaita utu wa kusaidiana. Wengine wenu mnaweka vizuizi ili kuziba wengine wasiendelee. Kile ambacho mlifanyia Van Quiz kipindi yako hai kwenye tasnia yake ya muziki, Mungu anajua. Ila sasa najua mnaanza kupanga namna ya kuenda kuonyesha watu material day ya kwamba mlimpenda, kipindi ambacho hamkufanya hivyo. Tafadhali omba msamaha, omba msamaha ya abaisi bari.